Huyu kavuruga, yaani kama ni insha angeandikiwa question mark katikati, kisha andikiwe pale chini "see me", yaani wewe una matatizo.
Kuna mtihani eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana asifiwe. Wakristo mpo? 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 Muko? Aha. Huyu bwana Kiragu tatizo ni kuwa hakupelekwa theological schools, hakuenda kusomeshwa Ukristo. Kweli Mungu alichagua Yerusalemu, lakini baadaye akatupilia mbali, akaleta mji mwingine, na Biblia ndio inasema. Sasa wao wanakuja kung'ang'ana na Yerusalemu wakati kuna miaka mingi Israeli na Yerusalemu haikuwepo hapa duniani. Juzi tu Waarabu waliwasaidia wakawapatia. Mimi nitakusaidia, hebu soma Kumbukumbu la Torati 12:5,
Wataelewa tu.
utaelewa tu.
12:5 inasema Kumbukumbu la Taurati inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ehe, kweli. Ehe, naam. Akasema hapa ni Yerusalemu ndio Mungu alichagua, wewe hujui. Mimi nitakufundisha hapo sio Yerusalemu, hapo ni mbali na Yerusalemu. Enda 20.
20 hapo hapo.
Teremka 20, hapo sio Yerusalemu.
Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako atakapokuongeza mpaka 21, na mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako
Ehe, naam, 20, 21. Ehe, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Wakati wa Musa inatabiriwa, hiyo ni hali ya kutabiri, inakuja. Endelea.
apaweke jina lake,
Huko ndo ataweka Mungu jina lake,
pakiwa mbali nawe,
ni mbali nawe. Musa yuko Yerusalemu, anaambiwa yuko mbali na wewe. Endelea.
pakiwa mbali nawe mno, ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe
Ehe, ehe, ehe. Huko ukienda unaenda wanafanya kuchinja, watu wanaenda wanachinja. Endelea.
na kondoo alilokupa Bwana Mungu wako.
Wanachinja kondoo. Sasa Yerusalemu kwa mujibu wa Biblia ilitupiliwa kitambo, ilivunjwa na Mungu na ilifutwa na Mungu duniani. Mungu akikusikia unataja Israeli ni marufuku, na anatoa andiko iko. Nitoe Kristo, nitoe, nitoe kuwa Yerusalemu ilifutwa, natoa.
Toa,
Wafalme wa Pili 23:27.
hatuiachi hiyo.
Usitaje tena Yerusalemu. Mungu hatambui Yerusalemu. Mahali Mungu anatambua ni Maka, mahali alipopachagua na akaweka jina lake, na watu wanaenda kufanya hija huko na wanachinja.
23.
Mbona mwende kuchinja Israeli? Mbona mwende kuchinja kondoo huko?
Labda wanaenda Amerika,
Wakristo wenyewe sio wafugaji, hakuna mmoja anafunga kondoo.
labda waende Amerika.
Waislamu ndio watu wanaojulikana kwa kufuga kondoo, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Soma hiyo 23:27 Wafalme wa Pili.
23. Bwana akasema,
Bwana anasemaje? Sikiza Mungu huyo.
Bwana akasema, nitawahamisha Yuda
Ehe. Mungu anasema nitawahamisha Yuda.
pia mbali nami
Ehe. Mtahamisha Yuda mbali na mimi. Endelea.
kama nilivyowahamisha Israeli,
Kama nilivyowahamisha Israeli,
nami nitautupa mji huo
nami nitautupa mji huo niliyouchagua.
niliyouchagua, naam huo mji wa Yerusalemu, na nyumba ile niliyoinena
Naam, huo mji wa Yerusalemu na nyumba ile niliyoinena.
jina langu litakuwa humo,
Ehe.
nitalitupa.
Mungu anasema nilitupa kitambo hiyo, sasa hii ni nyingine Mungu amechagua, nayo ni Maka. Wewe kama hutaki kuenda Maka, fea tutakupa. Kama unataka kuhiji twende, lakini huko ndo sehemu Mungu amechagua. Israeli na Yerusalemu ilitupwa kitambo. Kisha Bwana alifanya makufuru makubwa sana, akawaambia Waislamu, nyinyi hamjui Mungu. Hakuna mtu duniani anajua Mungu isipokuwa Waislamu. Nyie Wakristo duniani mzima mnaomba majina matupu, hamjui Mungu. Na sio mimi, ni vitabu 12:40 kitabu cha Qur'ani
12:40.
12:40. Hakuna Mkristo anayejua Mungu duniani.
Hakuna
Yohana Omari hajui. Ukiwauliza Mungu ni nani, huyu atasema Yesu, yule mwingine anasema Baba, mwingine anasema Roho Mtakatifu. Sasa Mungu nani?
atakwambia Yehova.
Eh? Soma, kuna wale wa Eldoret wanaamini Yehova Wanyonyi. Balai, soma hiyo.
12.
40
40. Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje? 12:40 Qur'ani.
Hawamwabudu badala yake Mwenyezi Mungu
Hawamwabudu. Leo ni ibada. Nyinyi mnafaa kujua Mungu, hamumwabudu badala yake Mwenyezi Mungu. Endelea.
ila majina matupu
Ila majina matupu
mlioyapanga nyinyi wenyewe
mlioyapanga nyinyi wenyewe ndio na baba zenu.
na baba zenu.
Nyinyi mmejipangia majina matupu mkao mnayaabudu. Ndio maana Mungu alipoona Wakristo ndani ya Biblia akawaambia, nyinyi mnaomba na hamtapata, kwa sababu mnaomba Mungu mbaya.
Naomba vibaya.
Yakobo 3:4-3.
Yakobo 4:3.
Hakuna Mkristo duniani anaweza omba Mungu akapata, hakuna. Hii hapo 4:3 Yakobo.
Yakobo 4:3. Hata mwaomba
Mungu anawaambia Wakristo, nyinyi Wakristo hata muomba, Wakristo duniani wakiomba hawapati,
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
Mwaomba vibaya, mnaomba majina matupu. Njoo futa hiyo. Yohana Omar anatingisha kichwa, anajiuliza hii Uislamu nirudi?
Nisikia
Anasema hapana, wacha nisirudie Mariakani, nirudie mahali nilitokea. Anapiga hesabu akasilimu Dar es Salaam. Wewe silimu leo kama unataka. Huyu bwana kwa ufupi alipokuja, namshukuru sana Kiragu, ulimdalilisha mwalimu wako kwa kueleza maana nyingi ya kusujudu. Ukasema kuna kusujudu ya heshima, kuna kusujudu ya kuabudu Mungu, kuna kusujudu ya salamu, yote uliyataja, ni kweli yako. Lakini hapa tunaongelea kusujudu kwa Mungu ili upate thawabu, umwabudu Mungu. Kusujudu ndio kuabudu, na watu waliosujudu, wanaosujudu ni Waislamu peke yao duniani. Ukiamua kusujudu na kuwa Muislamu. 2:113 Qur'an, 3:112 ama 3:113 kama sijakosea.
3:113 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sura ya 3
Kitambo hiyo 3:113.
inasema,
Waliopewa kitabu wote si sawa.
wao waliopewa kitabu
Mungu anasema wao waliopewa kitabu wote they are not the same.
si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Katika hao wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku.
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia
Sikiliza wewe Hana Omari, sikiliza hapa. Na pia
hao watu wa kitabu wanasujudu,
wanasujudu, maana yake yaani silimu.
yani wamesilimu.
Kwa hivyo kwenye Biblia ukiona mtu amesujudu amesilimu. Lakini kuna kitu kimoja huyu bwana alikufuru, na mimi namrekebisha. Alisema mtu akibatizwa huwa anakuwa Mkristo. Kisha waliulizana, Yohana, sijui fulani alibatizwa kule jangwani, walibatizwa watu wa Musa, kwa hivyo ni kina nani? Ni Wakristo. Wapi aya ukibatizwa unakuwa Mkristo? Na Yesu hajawahi kuamrisha mtu kubatiza. Yesu alituma watu na akawakataza kubatiza. Yesu haruhusu mtu kubatizwa. Ukibatizwa ni marufuku, na ni Biblia, sio mimi, ni Biblia natoa. Yesu akikuona unabatizwa anajua wewe umekufuru, kwa sababu Yesu hajawahi kutoa ruhusa ya mtu kubatizwa. Ubatizo ni haramu kama pombe. Na natoa ushahidi. Natoa ushahidi 1:17 Wakorintho wa kwanza, hiyo hapo. Yesu hajawahi tumana mtu kubatizwa.
Wanaulizana wenyewe, msomaji na mwalimu,
Wanaulizana tu, hakuna haya.
si hakuna haya. Wakorintho wa kwanza 1:17 inasema hivi, hii hapa inasema, maana Kristo
1:17 inasemaje? Naam. Inasemaje? Maana huyu Yesu hakunituma ili nifanyaje?
hakunituma ili nibatize.
Nibatize. Kwa hivyo Yesu hakutumana mtu abatize. Ukiona mtu anabatiza, huyo si mwanafunzi wa Yesu. Yesu alitumana watu wasilimu. Alitumana watu wasilimu. Kusilimu ni kujisalimisha nafsi zako. Kusalimisha nafsi yako ndio kusilimu. Na Yesu aliwaambia watu wasilimu, na haya iko ndani ya Biblia, na watu wakasilimu. Na nitatoa ipo, usiniangalie Yohana Omari wewe, usiniangalie hapa, ni Biblia ndio inazungumza.
Matendo alafu mbaa na kuangalia
2:1 kitabu cha 2:6 kitabu cha Yohana, akasema Yesu aliwatawala wanafunzi wake. Kutawala ni lazima.
2:6.
Nyumba ya ibada ukiingia lazima utawadhe. Wewe kataa kutawadha.
Na hapo palikuwa na kisima. 2:6. Yohana. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe,
Kulikuwa na mabalasi sita ya mawe, nayo
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Wayahudi kutawala, ya Wayahudi kutawala. Kwa hivyo Yesu Myahudi anatawala na watu wote wanatawala Wayahudi. Ukiona mtu hatawadhi, huyo basi amekufuru kwa mujibu wa Biblia. We tawadha, na ukitawadha unaenda unasali. Nafikiri muda wangu umekatika. Nafikiri bwana mwenyekiti, shukran.